Lakini kama Mungu ameweka mzigo ndani yako wa kutafuta uso wa Bwana kwa ajili ya kupata majibu ya maisha tulionayo kila siku, kama wengine Mungu alivyotupa mzigo huo wa kuamini ya kwamba ndani ya Biblia kuna majibu yote ambayo tunahitaji kuyapata juu ya matatizo na juu ya viwango vya maisha tulivyo navyo. Lakini pia ni hatari sana kwetu sisi kama Wakristo kuto kuangalia uhalisi wa neno la Mungu na jinsi lile neno linavyoonekana kwetu, na kama halionekani kwetu, tumechukua hatua gani ya kwenda mbele za Mungu na kumuuliza tumekwama wapi. Kwa mfano, ukiangalia kitabu cha tatu cha Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, ile sura ya kwanza mstari ule wa pili, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, utaona yule mzee Yohana akiandika akisema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukisoma mistari kama hii ukapata nafasi pia ukasoma kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 37, utakuta neno linasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Alafu utaenda ukaangalia Wafilipi 4:13, utakuta mstari unaosema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na kupitisha kwenye mistari hii kwa makusudi, haiko kwenye somo ninalokwenda nalo, lakini liko kwenye utangulizi ya kwamba haya maneno yaliyoko ndani ya Biblia ya staili hii ni maneno halisi ambayo yanatakiwa yaonekane kwenye maisha ya watu wa Mungu kihalisia. Kwa hiyo kama anasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, alafu tujikute kuna mambo mengine hatuyawezi wakati tunaye ndani ya mioyo yetu,